If you are a married man na uko very happy in Germany, raise up your hand. If you are a married man, unajua uko very happy in your relationship, or in your, no, not relationship, in your marriage, unaenjoy maisha huku, raise up your hand. Uongo. In Deutschland, nawambianga afadhali ukae single than kumarry. Juu ukimarry kama umejifunga, it's like an open jail. Hata wazungu pale jobs, si hubonga na wazungu about marriage. Mzungu anakwambia yeye angepewa wish moja angekaa single. Mwingine anakwambia marriage sijui ni like an open jail. You're allowed kuzurura zurura mchana, uzurure uende job, urudi wapi, ukuje, uende ufanye kazi. Jioni you go back to your jail. You go home, your kids want your attention. Watu ndio wanasema baba, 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 umechoka, umetoka kunini kufanya kazi, umechoka. Your kids still need your attention. If your wife is working again, you have to stay with the kids, uwalalishe, uwaoshe, nini na nini. So unapatanga in Germany, married men iko very different than anywhere in the world. Here, you are allowed to do one job ama na part-time job, so that unaweza kaa nyumbani na watoto wako, mbond, msaidiane kimaisha na kimawazo, kitu kama hiyo. So in Germany huwezi fanya kazi venye unataka as a married man, ngumu. But ukiwa single unaweza ukazunguka, uende hata nini town nyingine ukafanya kazi hii weekend, hiyo weekend nyingine uko town nyingine unafanya kazi, hiyo nyingine uko town nyingine unafanya kazi. Lakini huku as a married man huwezi abandon your family ati unafanya kazi. Hata gava haiwezi kubali. Hata unaweza fungwa juu umeabandon watoto wako, unyang'anya watoto na nini na nini. So in Germany ukishaoa, jua ni jail. You are in jail. The contract between you and your wife, congregation and the government. So ni wewe, Mungu, congregation na government. As long as umesema sasa yes I do, umejidishi kabisa maisha yako yote. So you can never survive here in Germany atuseme I'll be doing this and this, ati nitakuwa naenda out, narudi na chill na maboys. Unataka kuchill na maboys, watu wanataka attention. Unataka kuchill na maboys, bibi yako bado anataka attention juu hamuonanangi. Niambia huku Germany, bwana anaingia kwa nyumba, bibi anatoka kwa nyumba, anaenda job. And it's normal. Juu hakuna mfanyikazi nini huku. Kupata au pair ni ngumu sana juu lazima umlipie insurance, umlipie course yake ya Deutsch, na bado umlipe, na bado umlishe na umvishe. So kupata au pair in Germany inakuanga very hard because hizo vitu zote with your salary you cannot afford au pair. So inabidi msaidiane wewe na bibi yako. So mnajipanga, bibi anawaka mchana, wewe usiku. Kama wewe usiku, bibi mchana. So unapatanga hata haunanga time yako. Wewe uko job umefanya kazi umechoka, bibi ndio na nini na watoi amekuletea job because anachelewa nini kazi yake. So unapatana kwa mlango, unatoka job, bibi yako ndio na watoto amekuachia hapo pup, anakwambia sasa ni time yako, wewe ndio kaa na hao watoto wako, na huwezi leta shida, watoi ni wako. So itabidi umetoka job, wewe ndio huyo umeingia kwa gari na watoi wako, bibi naye anaenda job akiendanga zake na wewe kuja zako. So unasikianga in Germany 50% of the population wako single, 50% wako married, and then you wonder why bibi anaingia, mzee anatoka, bibi tena akiingia, mzee anatoka. The only time mko na family time ni mkiwa leave ama mkiwa hata off ndani ngumu. Unakuwa off, bibi yako ameenda part time job. So unacheki juu pesa kama hujasomea huku, hauna house building ya huku, hii pesa haiwezi tosha. Usidanganywe. Na huwezi toka nini Africa useme unakaa Germany ukuwe rich than the Germans themselves. Ngumu. The more you work, the more you get taxed. Unasema sasa nimepata kazi ya €5000 nitakuwa nafanya. Mshahara yote nusu itakuwa inabaki wapi? Kwa serikali. As a married man. And then bado gava inasemanga lazima nini tena ni must ulipie wife entertainment money, like una mtumia pesa yake ya kila mwezi unampatia like Sema kama €400, €500 entertainment, hiyo tu ni yake entertainment. Kuna bado pesa ya watoto. So kama mwingine anataka pesa ya mtoto plus hiyo entertainment, wewe umeisha. So unapatanga wanaume wako very depressed. Hata ukiongea na mwanaume about marriage, kuna kitu mzuri. Hata wazungu wenyewe wameogopa hii marriage, but wanaingia tu juu ya kusaidiana, kulipiana bills hivi hivyo na hivyo, kushare bills juu huku ni 50-50. Wife akikusaidia na huku, wewe pia unamsaidia na huku, so unapatanga ni 50-50, as in mapenzi 50-50 huku. Hata kama mtaachana, you enjoy the moment ile you enjoy, ile mko pamoja, akilipa hii, unalipa hii, una enjoy. Ni kama contract huku, mapenzi kama contract, ikuangi ati you guaranteed ati mtazeeka pamoja. Ngumu sana. Huku unapata kama shosho ako na 80 years anakwambia, "I've been together with my husband for 30 years." Unamuuliza, 30 years mlioana mkiwa how old? 50 years. That was their second marriage ama third marriage. So as long as you're in Germany, you are a married man, you will never have peace. Ukitaka peace, enda Somalia, huko ndio kuna peace, you go keep peace huko. Huku ni kuhangaika, utahangaika, ushughulikie watoto wako, ushughulikie bibi, ushughulikie nyanya yako, ushughulikie nani na nani until uzeeke. So they have been raised hivyo hivyo, ndio wamelelewa, wanajua a man lazima protect, lazima spend time na mtoto, lazima hata mwende wapi na wapi. So napatanga inabidi sasa kama mmeoana, you take holiday same time, like bibi anachukua August, wewe pia unachukua August, so that you can spend time with your family, muenjoy nini na nini, mzunguke, hata kama ni holiday wapi na wapi, mwende Maldives, mwende Croatia kidogo, mzunguke, mwende Dubai. So that's how you do. But ukisema ati utajipanga peke yako huko, ati mi nitachukua September wa leave yangu, mwingine anakuambia nitachukua January, you can never go anywhere. Uko leave but uko kwa nyumba juu huwezi acha bibi yako umeenda holiday, unamwacha na watoto, haizi fanya job juu ni ngumu. So itabidi umekaa kwa nyumba, mmekaa na yeye hapo, mmetulia, mmerelax na uko leave. Imagine uko leave na uko Deutschland. Hey, hey, hapo ni kama umekuwa tormented kabisa, wewe umeisha. Yaani uko leave lakini uko Deutschland, haujaenda hata kwenyu Afrika ukazurura kidogo, ukatese tese kidogo. So as a married man in Germany, wanaume wamekaliwa. Na hiyo kukaliwa ndio mzuri. Kusikia mwanaume amekaliwa, hiyo family iko sawa. So msiogope kuja huku, lazima mkaliwe ndio family ikuwe sawa. Huku mnaosha mpaka vyombo, niliwaambia, unalea watoto, unawaosha kila kitu, unafanya kila kitu, like hakuna gender roles ati huyu ni ya huyu na huyu na huyu na huyu. So kuja Germany jua hauna chance yako. So I'll see you on the next one.